Uhayikum bitahiyati lislami almubaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siku hii ya leo ambayo ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni siku ambayo kiongozi wa Waislamu wakati wake Ruhullah Al-Musawi Al-Khomeini alitangaza akisema maneno yafuatayo: innani ad'u muslimi al-alami 'ammatan wal hukumat al-islamiyya ila at-tadamun wal-ittihad, kama ad'u muslimi al-alami kafa ila i'lani akhir jumu'ah min shahri Ramadan al-mubarak allati hiya min ayyam al-qadr, wa yumkin fi ta'yin masir ash-sha'b al-falastini wa an yu'abbiru min khilal al-marasim an tadamun al-muslimin ad-duwali fi ad-difa'i 'an al-huquq al-qanuniyya للشعب الفلسطيني المسلم. أسأل الله سبحانه أن ينصر المسلمين على أعدائهم الكفار. Maneno haya ameyatangaza al-Imamu al-Khomeini akisema maneno yafuatayo. Anasema, mimi nawatangazia au nawaomba Waislamu wote na serikali zote ambazo ni za Kiislamu au zina Waislamu wengi waungane, wawe kitu kimoja, na watangazia vile vile Waislamu wote duniani waifanye Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambayo ni moja katika masiku ya siku za Lailatul Qadr. Siku hiyo waitangaze ni siku ya umoja ya kuzungumza matatizo yanayowakumba walimwengu duniani na hususan watu katika ardhi ya Palestine. Huenda hilo likasaidia kiasi kikubwa katika kurudisha haki za Wapalestini. Alafu akasema tena, laqad kana sirru intisarina yakmunu fi wahdati kalimati ash-sha'b watawakkuli ala Allah tabaraka wa taala wa quwwati al-iman. Maneno mazito na maneno makubwa ambayo Sayyid al-Khomeini anazitangazia nchi zenye Waislamu wengi, anazitangazia serikali ambazo zina Waislamu wengi, lakini anawatangazia Waislamu duniani kwamba Ijumaa hii ya mwisho ambayo ni moja katika masiku ya Layali al-Qadri, Waislamu wakusanyike, wakumbuke matatizo yanayowakumba duniani. Ni haki yao Waislamu wakae watafakari matatizo yanayojiri katika nchi zao, matatizo yanayojiri katika nchi za majirani zao. Maneno haya yanakwenda sambamba na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, man lam yahtamma bi umuri almuslimina falaysa bimuslim, yule ambaye hana habari na mambo ya Waislamu yeye si Muislamu. Maneno mazito ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Yani yule ambaye yeye shughuli yake ni kuswali, akashamaliza kuswali anakwenda kwenye kibarua chake, anarudi kuswali, anafunga, mashaallah, swala tano, khumsi anatoa, zaka anatoa, Lakini pale kuna jirani Muislamu analalamika, yeye hana habari, halimuhusu, falaisa bimuslim, huyo si Muislamu. Kwa hiyo Muislamu ni yule anayejali matatizo ya watu. Muislamu ni yule anayekaa akafikiria jambo la watu. Na ndiyo maana katika jambo la majirani Mtume akasema maneno mazito sana na maneno makubwa. Akasema, Jibril mazala yusini anil jar, Jibrili alikuwa kila siku akinihusia, kaa vizuri na jirani, muangalie jirani, msikilize jirani, mpaka nikadhania kwamba mimi nikifa jirani atanirithi. Angalia maneno mazito na maneno makubwa hayo. Man lam yahtamma bi umuri almuslimina falaysa bimuslim. Naogopa maneno haya, huenda tukawa tunaswali swala tano na tunafunga, siku ya kiyama tukaacha kuingia peponi. Limadha? Why? Liannana lam nubali bi umuri almuslimin, liannana lam nahtam bi umuri alakharin, kwa sababu tulikuwa hatuna habari. Al-Imamu Al-Khumaini Quddisa sirru anasema siku ya mwisho zungumzeni matatizo yanayowakumba, semeni kunatokea nini Yaman, semeni kunatokea nini Syria, semeni kunatokea nini Libya, semeni kunatokea nini Palestine, semeni kunatokea nini Gaza, semeni. Alafu akazungumza maneno makubwa mheshimiwa huyu, anasemaje? Anasema laqad kana sirru intisarina yakmunu fi wahdati kalimati sha'b watawakkuli ala Allah tabaraka wa taala wa quwwati al-iman. Anasema kwa nini tulimfukuza shaha? You know, hivi unajua shaha ni nani? Unapozungumza shaha ndani ya ardhi ya Irani ni kwamba unazungumza Uingereza, UK. Wama adraka man huwa UK. UK mnayejua jamani, Uingereza imetawala dunia nzima. Siasa zote za dunia zinapikwa pale. Wanaume kimya. Zinapikwa pale siasa za dunia. Kwa hiyo ukizungumza Shah aliyekuwa anatawala Iran unazungumzia UK. Ukizungumzia Shah unazungumzia America, United States of America. Powerful, super power. Mtawala wa dunia. Akishasema amesema, utasema nini baba? Akitoa amri ametoa amri. Ndiyo shaha. Ukizungumza shaha unazungumzia United States of America. Ukizungumza shaha unazungumza Israel. Wama adraka man hiya Israel. Israel, mashaallah. Taka usalama wako usimtaje. Al-Imam Al-Khomeini anasema shaha tulimfukuza. Yani tumeitoa Irani, Marekani, Uingereza, Israel, tumeitoa.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Siri yake ni nini? Kwa nini tulifanikiwa kumtoa? Tulifanikiwa kumtoa kwa sababu ya wahadatuna, umoja wetu. Umoja wetu ndiyo siri ya kumtoa shaha pale Iran. Na ndiyo maana katika kinywa cha mheshimiwa huyu Khomeini, katika kinywa chake neno alilohubiri katika maisha yake na likarekodiwa na likahesabiwa, ndiyo neno alilolisema kwa wingi duniani katika maisha yake, lilikuwa ni neno umoja wa Waislamu, Waislamu umoja, Uislamu umoja. Ndio ilikuwa neno lake hilo kwenye maisha yake. Bwana mkubwa huyu hakuhubiri ushia. Hadhihi asmaun Samaitumuha antum wa abaukum ma anzala Allahu biha min sultan. Yeye hakuhubiri ushia. Khomeini amehubiri umoja wa Waislamu. Ayuha almuslimun ittahidu, Waislamu kaeni kitu kimoja. Tofauti zenu mlizokuwa nazo ni ndogo sana. Unajua tofauti ya Masuni na Mashia? Karne ya 14 wanazozana kwenye mguu, kwenye udhu, unaoshwa au unapakwa. Today, leo, karne hii bado Waislamu wamegawanyika, wanauana, wanauana Sheikh. Eti Mashia wanapaka mguu, Masuni wanaosha mguu. Nini kuosha mguu, nini kupaka mguu? Ni ishu ya Waislamu kugombana. Masuni na Mashia hamwezi kukaa pamoja kwa sababu nyinyi Masuni mnaosha miguu na Mashia wanapaka mguu. Hiyo ndio ishu yenu, hamwezi kukaa pamoja. Hamwezi kuzungumza kadhaya zenu kwa pamoja. Hamwezi kuzungumza maendeleo yenu kwa pamoja. Hamwezi kujenga shule zenu kwa pamoja. Hamwezi kujenga ma universities kwa pamoja kwa sababu Mashia wanapaka, nyinyi mnaosha. Sasa anayetaka kuwatafuna wala hajali kuosha mguu na kupaka mguu. Anayetaka kuwatafuneni yeye anajali wewe ni Muislamu si Muislamu, ni Sunni si muhimu, ni Shia si muhimu. Anayetaka kuwamaliza hana habari na ushia na usuni, ana habari na la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Maelfu ya watu waliouawa Syria katika vita vinavyoendelea, maelfu waliouawa, 80% ni Ahlu Sunna wal Jamaa, ndio wengi waliouawa Afghanistan, waliouawa na vitendo vya kigaidi Pakistan, asilimia kubwa walikuwa ni Masuni. Waliouawa Iraki sio Mashia peke yao, waliochinjwa si Mashia peke yao, ni wale wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini mlisikia asiyekuwa Muislamu amechinjwa Syria, amechinjwa Pakistan, Afghanistan. Tatanazauna fi alqadaya albasita thumma tukabbirunaha. Mambo madogo madogo ndiyo wanayogombana Waislamu, alafu yanatengenezwa ni ishu kubwa, wanakufurishana kwa ishu hizo. Eti ishu ambayo Waislamu hawezi kukaa pamoja, Mashia wao kufuturu wanafuturu saa 12:30 na Masuni saa 12:15. Billahi alaikum, hiyo ni ishu ya kugombana? We unataka kula tende 12, si unakula shekhe? We unayekula 12:15 si unakula? Kwani kuna mushkili gani? We unaamini kwamba jua likishazama hata kama bado kuna mwanga ni usiku. Thumma atimmu siyama ila al-layl, kesha kamilisheni funga mpaka usiku. We unaelewa usiku kwamba jua likishazama hata kama bado kuna ng'ara ni usiku, no problem. Siri ya Khomeini anasema ni umoja, ndiyo ushindi wao. Lakini la pili, atawakkulu ala Allahi tabaraka wa taala wa quwwat al-iman, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo kubwa na jambo zito, jambo kubwa na jambo zito, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umoja wetu. Siku hii ya leo inakwenda sambamba na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani takatifu alipotamka akisema, Kutakasika na mapungufu ni kwa yule Mwenyezi Mungu ambaye amempeleka mja wake usiku kutoka msikiti mtakatifu mpaka msikiti wa mbali ambao tumevibariki vilivyokuwa kando kando yake. Tulimsafirisha ili tuweze kumuonyesha katika aya zetu na dalili zetu za uwepo wetu. Hakika yeye ni msikivu na ni mwenye kusikia. Aya hii ambayo Waislamu wanaisoma kila siku inakwenda sambamba na tukio la leo, tukio la Masjidul Aqsa, tukio la kuukumbuka msikiti mtakatifu wa Al-Aqsa. Msikiti huu ambao uko katika nchi ya Palestine, msikiti huu ambao uko katika nchi ya Jerusalem, mji wa Jerusalem. Msikiti huu una mambo nyeti sana ambayo ni muhimu Waislamu haya wayajue. Na mimi nasikitika na nahuzunika, masala ya Masjidul Aqsa yametengenezewa siasa yakafanywa ni mambo ya kidini, yametengenezewa mazingira yakafanya ni mambo yanayohusiana na mashia. Billahi alaikum, haya nitakayoyataja yote hayana mahusiano na ushia. Masjidul Aqsa ndiyo alqiblatul ula lilmuslimin, ndiyo qibla cha kwanza cha Waislamu. Waislamu wote duniani walikuwa wanaposwali wanaelekea Masjidul Aqsa, msikiti wa Aqsa ulioko Palestine, ndio walikuwa wanaelekea huko. Qad nara taqalluba wajhika fi as-sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjid alharam. Anabadilishwa hapo Mtume sasa, anatolewa Masjidul Aqsa, anaambiwa sasa elekea Masjidul Haram. Lakini kabla yake Al-Bara ibn Azib, mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasemaje? Anasema sallaina ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama nahwa baitil maqdis 16 au 17 shahra thumma sarafahu nahwa al-qibla. Al-Bara ibn Azib anasema tumeswali pamoja na Mtume tukielekea Baitul Maqdis Palestine, Jerusalem, Masjidul Aqsa, miezi 16 au miezi 17. Alafu Mungu akambadilisha Mtume akamuelekeza wapi? Akamuelekeza Masjidul Haram. Al-Bara ibn Azib, mmoja katika masahaba. Masjidul Aqsa si jambo la mashia, ni kibla cha kwanza cha Waislamu wote. Kwa hiyo ni kibla chetu. Lakini si hivyo tu, Al-Kaaba ndiyo nyumba ya kwanza kujengwa duniani ya kumwabudu Mungu. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata, nyumba ya kwanza kabisa iliyokitwa duniani kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyumba iliyopo katika ardhi ya Maka, yani Al-Kaaba. Nani ameisimamisha msingi wake? Angalia virozo na maajabu. Ameisimamisha msingi wake Ibrahim akishirikiana na mwanawe Ismail. Ibrahimu amemzaa nani? Ibrahimu amezaa watoto wawili. Mtoto mmoja ni Ishaq, mtoto mmoja ni Ismail. Ismail ndiyo kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ishaq ndiyo kizazi cha mitume wote wa Bani Israili.
Ishaqa ndiyo aliyemzaa Yaqub. Yaqub ndiye anayeitwa Israil. Yaqub ndiye aliyezaa Binyamin, akamzaa Yusuf, na kizazi cha Sulaiman, Daud, Musa, Imran, Isa alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Sasa angalia virozo na maajabu. Al-Kaaba imejengwa na nani? Imejengwa ni baba wa mitume wote wa Bani Israil na mitume wote wa Kiarabu, ndio amejenga. Kumbe hawa mitume wote asili yao inarudi mahala pamoja. Nyumba ya kwanza kumwabudu Mungu ni nyumba gani? Ni Al-Kaaba, ambayo mjenzi wake ni nani? Ni baba wa mitume wote, ni baba wa Isa, ni baba wa Muhammad ibn Abdullah. Kwa ibara nyingine, kumbe Waislamu wanarudi kwa Ibrahim na Wakristo na Mayahudi wote wanarudi kwa nani? Wanarudi kwa Ibrahim. Ugomvi unatokea tokea vipi? Inakuwaje hao wanagombana? Inakuwaje wanafarikiana? Alafu angalia virozo na maajabu. Israeli huyu akahama kutoka kwao, Yaqub akahama kutoka kwao, akenda akaishi katika ardhi ambayo iko Masjidul Aqsa, akaishi mahala ambapo iko Baitul Muqaddas, akaishi katika ardhi ya Kanaaniyin. Ishaq, Yaqub ameishi katika ardhi ya Kanaaniyin, yani ardhi ya Palestine. Mwanawe Yusuf alipopata mamlaka na madaraka Misri, akaondoka Palestine, akenda akaishi wapi? Akenda akaishi Misri. Hapo utaona asli ya ardhi ya Palestine ni ardhi ya akina nani? Si ardhi ya wana wa Israeli. Sizungumzia hawa walioko leo. Walioko leo ni Wamarekani, ni Warusi, ni mafalasha, si wana wa Israeli, si wana wa Yaqub. Kwa hiyo hata wana wa Yaqub, Palestine si ardhi yao, si ardhi yao. Kwa hivyo msikiti wa kwanza ni Al-Kaaba uliojengwa ni Ibrahim. Msikiti wa pili ni Baitul Muqaddas, haramu mbili hizo. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasemaje? Anasema awwalu masjidin wudi'a fil ardi al-Kaaba thumma Baitul Maqdis wa kana bainahuma 500 am. Msikiti wa kwanza kujengwa ardhini ni Al-Kaaba. Msikiti wa pili ni Baitul Maqdis. Na kati ya Masjidul Haram na Baitul Maqdis ni miaka 500. Miaka 500. Ndugu zangu, tunapokumbuka leo Masjidul Aqsa si jambo la Mashia, ni jambo la Waislamu, ni msikiti wao, ni kibla chao cha kwanza. Haya, naomba niende mbele zaidi. Naomba nikueleze nyumba zenye heshima zaidi hapa duniani, akramul buyut. Yani kuna nyumba hizo zina hadhi, zinaonekana mbinguni, zina heshima kubwa. Katika nyumba hizo Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema Akramul buyuti ala wajhi al-ardi arba'a, nyumba takatifu duniani ni nne. Nyumba ya kwanza ni Al-Kaaba, Al-Kaaba iliyoko Makkah, nyumba ya kwanza takatifu. Nyumba nne takatifu duniani. Hadithi hii si hadithi ya Mashia, hadithi hii ni hadithi ya Waislamu wote. Nyumba ya kwanza ni Al-Kaaba. Nyumba ya pili wa Baitul Maqdis, na Baitul Maqdis iliyopo Jerusalem, iliyopo Palestine. Wa baitun yuqra'u fihi al-Quran, na nyumba ambayo inasomwa Quran. Nne, wal masajid, na misikiti. Nyumba nne takatifu duniani hizo. Nyumba ya kwanza Al-Kaaba, nyumba ya pili Baitul Maqdis Jerusalem Palestine, nyumba ya tatu inayosoma Quran na misikiti. Haya maneno ya mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Takareke njira simba. Fadlu salati fil masjid al-Aqsa, fadhila ya kuswali msikiti uliopo Palestine. Kuna fadhila gani? Naomba nikupe hizi fadhila. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, salatun fil masjidil haram ma'atu alfi salatin, kuswali swala moja adhuhuri moja au alasiri moja, magharibi moja, isha moja au asubuhi moja, kuiswali Masjidul Haramu Makka, thawabu zake ni thawabu za swala 100,000 kwa misikiti ya kawaida. Naomba salawatu kwa hilo. Swala moja tu unayoswali Makka, huku unaiangalia Al-Kaaba, la ilaha illa Allah. An-nadharu ila al-Kaabati ibada. Hey wallah, kile kitendo cha kukaa tu kuiangalia ile Al-Kaaba unapata thawabu kabla hujasema subhanallah. Hey wallah. Na ukikaa pale, umekaa mahali umezungukwa ni makaburi ya mitume. Ile Al-Kaaba unayoiona pale pale mnapofanya tawafu, mnapoona watu wanazunguka pale, pote pale ni makaburi ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamezikwa pale. Na pale kwenye kijiko pesa kidogo, ukiangalia Al-Kaaba kuna kama kijiko pesa kidogo. Kile kijiko pesa kanaitwa Hijri Ismail. Kale kajiko pesa pale amezikwa Ismail na mama yake Hajar salawatullahi wasalamuhu alayhima. Kwa hiyo wewe ukikaa Al-Kaaba, ukikaa tu umekaa kwenye mili ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa shangaa wale wanaokuja huku kwetu kuleta dini, kuwaletea Wazaramu dini, wanatuambia kwamba msikiti wenye kaburi ni haramu. Maajabu Sheikh Saidi, msikiti wenye kaburi ni haramu. Pale kwenye Al-Kaaba, yani hapa tukisinaelekea makaburini. Hapa mkiswali nyinyi hapa mnaelekea wapi? Si mnaelekea Al-Kaaba, huku ndio Al-Kaaba iko huku. Kwa hiyo kuna makaburi huko. Ala kulli hal, thawabu za kuswali katika msikiti huo. Haya, twende zetu sasa, tupande juu. Msikiti wa Mtume Muhammad Madina nao thawabu zake vipi? Wa salatun fi masjidi alfu salatin, swala moja unayoswali katika msikiti wa Madina, mahali ambapo ndiyo lipo kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyewe Alimamu Sajjad anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye mwezi wa Ramadhan, Mungu ampe taufiki, ampe nguvu aweze kutembelea sehemu hizo takatifu, likiwemo kaburi la Mtume Muhammad, ende akalizuru. La ilaha illa Allah. Mtume Muhammad amezikwa katika ardhi ya Madina.
Unaposwali kwenye msikiti wa Madina unaswali na Mtume yuko kando kando yako. Maajabu mengine na virozo. Mwenyezi Mungu inshallah sote atupe taufiki, twende tukapate hija na tukulizuru kaburi la Mtume Muhammad. Lakini mtakwenda kumuona Mtume amezikwa ndani ya msikiti. Yani huko huko kwa wenzetu huko, yani maajabu kabisa tauhidi tuliletewa sisi. Yani sisi tumeletewa tauhidi ya kinyume. Msikiti wa Mtume ulioko Madina, kaburi lake liko ndani, wanaoswali wanalielekea, wengine wanalielekea, wengine wanalipa mkono wa kuume, wengine mkono wa kushoto, wengine wanaswali mbele, maana liko katikati ya msikiti. Sisi huku tauhid tunaletewa, msikiti wenye kaburi hauruhusiwi kuswaliwa. Sasa kaburi la Mtume liko ndani ya msikiti, na si la Mtume tu, unaona labda huyu ni Mtume, la Abu Bakar liko ndani ya msikiti. Au unaweza kusema labda Abu Bakar ni swahaba wa kwanza wa Mtume, ndio mtu wa kwanza kumwamini Mtume. La, Umar limo pia ndani ya msikiti. Au unaweza kusema la, Umar huyu ni faruqu hadhihi al-umma, la usi Umar dini isingejulikana. Unaweza kusema hivyo. Kuna kaburi nyingine ukichungulia liko mle ndani, inasemekana la Fatima Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Swala kwenye msikiti wa Mtume thawabu zake ni thawabu za swala 1000 ulizoswali Kigogo. La ilaha illallah. Haya, twende zetu Palestine, twende zetu Jerusalem. Wa fi Baitil Maqdis, na swala moja unayoiswali kwenye msikiti wa Baitul Maqdis Palestine ni 500 salatin, ni swala 500 za Kigogo au za Kariakoo. Thawabu zake swala moja unayoiswali pale Masjidul Aqsa. Nataka nimalizie, muda hauturuhusu. Maneno mazuri haya ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anaulizwa ni Maimuna, anaambiwa ya Rasulallah, aftina fi Baitil Maqdis, hebu tueleze kuhusu Jerusalem. Na hapo utaona khiana ya Waarabu, Waarabu ambao ittafaqu ala alla yattafiqu, wamekubaliana kwamba hawatokubaliana milele, wamekubaliana hawatokubaliana milele, wamekubaliana khiana. La ilaha illallah, maneno makubwa anayasema leo haya. Wamekubaliana khiana, khiana kwao ni halali, wamekubaliana hivyo. Na hivi tukizungumza wako kwenye vikao vya khiana, hivi tukizungumza wako kwenye vikao vya khiana. Kufanyia khiana wapi? Kufanyia khiana msikiti wao unaoitwa Masjidul Aqsa, msikiti wao. Sisi ndiyo kibla chetu wao. Sisi Uislamu wetu ni Warabuni. Warabu wanachokifanya masha Allah ndiyo hujja, hata Warabuni ni hivi. Sasa wao wamekubaliana khiana kwao ni halali, na hivyo kwenye vikao vya kufanya khiana, khiana ambayo haijawahi kutokea katika historia ya wanadamu. Maimuna anamwambia Mtume, aftina fi Baitil Maqdis, hebu tuelezee huu msikiti ulioko Palestine, hebu tuelezee hii area hii vipi? Angalia maneno ya Mtume anasemaje? Mtume anasema qal ardul mahshar, ardhi ya Palestine ndiyo ardhi ambayo watu wakashafufuliwa duniani watakusanywa katika ardhi ile, ardhul mahshar, yauma tubaddalu al-ard ghaira al-ard. Kwa hiyo kukusanywa ni hapa hapa, ardhi hii itabadilishwa, lakini maeneo yatakuwa ni wapi? Mtume anasema itakuwa ni maeneo ya Masjidul Aqsa, mahshar wal manshar, ndiyo mahala watu watakusanyika hapo, wataenea hapo.
Waislamu hawana habari leo na mahala hapo. Msafara wa Israa na Mi'raj wa Mtume ulikuwa ni wapi? Ulitoka Makka ukaishilia Baitul Maqdis. Mungu anasifu ndani ya Qur'ani, ardhi ile imebarikiwa ni ardhi ya Baitul Maqdis, Palestine, mahala ambapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikwenda akaswali ni Masjidul Aqsa. Si hivyo tu, mahala ambapo Mtume sallallahu alayhi wa ali alipofika mnyama wake Buraka alifungwa pale, ilikuwa ni Masjidul Aqsa iliyoko Palestine. Si hivyo tu, mahala ambapo Mungu aliwakusanya mitume wote, Jibrili akakimu swala. Ilipokimiwa swala, mitume wanaangalia nani atatangulia mbele. Jibrili hakumkamata Adam, baba wa watu wote, hakumkamata Ibrahim, baba wa dini zote, hakumkamata Nuh, baba wa watu. Alimkamata nani? Aliukamata mkono wa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alimkamata akamtanguliza mbele, yeye ndiyo akawaswalisha mitume wote. Wapi? Katika ardhi ya Palestina. Si hivyo tu, ngazi ya nur iliyoshuka mbinguni kwenye kumsafirisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi ilishuka katika ardhi ya Palestina. Ndugu zangu, kadhia ya Palestina, kadhia ya Masjidul Aqsa, kukumbuka tukio hili ni tukio la Kiislamu, ni tukio linalohitajika watoto wetu wasomeshwe, waelewe, watambue kinachojiri. Na mwisho, nataka kuwaomba wasomi, na haya maneno ni muhimu sana. Nataka kuwaomba wasomi vijana wasisome ndani ya boksi. Nataka nirudie tena maneno haya. Nawaomba vijana wa Tanzania Waislamu kwanza, pasi na kubagua masuni au mashia, Waislamu kwanza, na vijana wa Kikristo wasome nje ya boksi, wasisome ndani ya boksi. Wasilisome jambo la Palestini kwa upande mmoja, walisome jambo la Palestini kwa pande nyingi. Wasisome tu CNN inavyosema kuhusu Palestini, la, waangalie na upande mwingine unaopinga CNN. Wasiisome Palestini kwa kupitia BBC, kwa kupitia Reuters, la, wasome vyombo vingine vya habari ambavyo viko nje ya boksi. Hivi ndivyo anavyokuwa msomi. Msomi ni yule anayeweza kuvumbua jambo jingine, kujua jambo lingine, sio yule anayefungwa akaambiwa habari sikiliza CNN tu. La, msomi si hivyo. Wasomi wa vyuo vikuu, vijana walioko vyuoni wasome nje ya boksi, wasisome tu ndani ya boksi. Kuna mengi watayajua na watayatambua ambayo walikuwa hawayajui. Wajibu wetu sisi kama Waislamu wa Tanzania ni kulijua vizuri jambo la Palestine, kuwa na wai, kutambua kinachojiri Palestine. Lakini kinachojiri Mashariki ya Kati ni haki yetu kutambua, ni wajibu wetu kujua. Kujua kutatufanya tusimame tuseme kama hivi kwa sababu ya kujua. Tusipojua huenda tukawa masuulin mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatukujua mambo, hatukufuatilia mambo na hatukusoma mambo. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kwa baraka ya siku hii ya Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambayo ni siku ya Lailatul Qadri, ni moja katika masiku ambayo Mtume alikuwa halali. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza atupe taufiki na atupe nguvu tuweze kuikamilisha Ramadhani kwa usalama salimini. Lakini pia naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, atupe nguvu ya kuweza kufunga kwa salama salimini. Lakini pia atupe uwezo wa kuweza kusimama kwa kuswali salatu laili, kwa kusoma adhiya, kwa kusoma munajati ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini vile vile kwa baraka ya masiku haya na kwa baraka ya siku hii ya kukumbukwa matatizo duniani ya Waislamu, Mwenyezi Mungu iwe ni sababu ya umoja wa Waislamu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu tukio hili iwe ni sababu ya Waislamu wafungue vichwa vyao na waache tofauti zao ndogo ndogo za kupaka mguu na kuosha mguu na kufuga ndevu na kunyoa ndevu na kukaa kwa pamoja wafikirie mambo makubwa na mambo mazito. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala Khadijata al-Kubra umm al-mu'minina wal mu'minat salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariq wal magharib asadillahi al-ghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.